Episodi ya 4 ya hadithi ya Abraham au Ibrahimu inaendelea. Katika episodi ya 3 tuliona namna ugomvi kati ya watu wa Ibrahimu na Lutu na kupelekea kutengana kwao. Na punde tu baada ya kutengana, Mungu akaongea na Ibrahim na kumpatia utawala wa nchi yote ya Kanaani. Basi miaka mingi ilipita tangu ahadi ile ya Mungu kwa Ibrahim. Ibrahimu alizidi kuwa mzee, nguvu zikapungua, lakini ahadi ya Mungu bado iling'aa ndani ya moyo wake. Ibrahim na Sara walikuwa wakiishi kwenye hema zao katika nchi ya Kanaani wakisubiri ahadi ya Mungu kutimia. Mara zote Ibrahim alikuwa akikumbuka ahadi ya Mungu aliyompatia, ahadi ya kumfanya kuwa taifa kubwa kama nyota za angani. Siku moja majira ya mchana, jua likiwa kali, Ibrahim alikuwa ameketi mlangoni mwa hema yake. Kwa mbali aliona watu watatu wakitembea kuelekea hemani mwake. Alihisi si watu wa kawaida. Haraka kwa heshima kubwa alikwenda kuwalaki, akawakaribisha hemani mwake, akawahudumia, akawaosha miguu yao, akawaandalia chakula na kuwafanya wapumzike na uchovu waliokuwa nao. Wakati wa kula ulipokwisha, mmoja wao akauliza, yuko wapi Sara mkeo? Ibrahimu akajibu, yupo hemani. Ndipo mgeni yule akasema kwa sauti ya mamlaka, majira kama haya mwakani, wakati kama huu, Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Sara aliyekuwa nyuma ya pazia akacheka kimoyomoyo, akajisemea, je, nizae sasa nikiwa mzee na bwana wangu naye ni mzee? Lakini sauti ile ikasikika tena, kwa nini Sara anacheka? Je, kuna jambo gumu kwa Bwana? Ibrahim alitambua kuwa hawa walikuwa ni wageni wa mbinguni na ahadi ile ilikuwa karibu kutimia. Basi miezi ikasonga na wakati wa Mungu ulipowadia, Sara akashika mimba katika uzee wake. Akiwa na miaka 90 akawa mama, akazaa mtoto wa kiume. Furaha ilitanda sana maeneo yale, machozi, vicheko na sala za shangwe zilijaa kila kona. Mtoto yule akaitwa Isaka, maana yake kicheko. Abraham alimlea kwa mapenzi makubwa, akijua kuwa ni mtoto wa ahadi na mrithi wa taifa. Katika nyumba ile kulikuwa pia na kijana mwingine aliyeitwa Ishmael. Alikuwa mtoto wa Ibrahim aliyemzaa na mjakazi jina lake Hajar. Ishmael alizaliwa baada ya Sara mke wa Ibrahim kumwomba Ibrahim kulala na mjakazi wake ili kupata mtoto atakayerithi uzao wa Ibrahim. Ni wazi kuwa hapa Ibrahim imani yake ilififia kwa kiasi. Alimsikiliza mkewe badala ya kungojea ahadi ya Mungu. Ishmael alikuwa mkubwa zaidi ya Isaka na mara kwa mara alionekana kumdhihaki Isaka, kitendo kilichomuuzi Sara. Sara ambaye sasa ni mama wa Isaka alimwambia Ibrahim amfukuze Ishmael. Sara alisema, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye. Huyu mtoto hatashiriki urithi pamoja na mwanangu Isaka. Maneno hayo yalimuumiza Ibrahim sana. Ishmael alikuwa mwanaye pia, lakini Mungu akamwambia, msikilize Sara, Isaka ndiye atakayeitwa uzao wako, lakini pia nitamfanya Ishmaeli kuwa taifa kubwa, maana ni uzao wako. Basi asubuhi na mapema Ibrahim akawapa Hajar na Ishmael mkate na maji na kuwaaga. Waliondoka kwa machozi wakitoweka jangwani, lakini Mungu alikuwa pamoja nao katika upweke wao. Alimsikia Hajiri na kumwokoa Ishmael na kumwahidi taifa lake mwenyewe. Miaka ilipita, Isaka alikuwa kijana mzuri mwenye nguvu na mtiifu, lakini ndipo jaribu kubwa zaidi la imani lilipowadia. Mungu akamwambia Ibrahim, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee Isaka, Isaka umpendaye, ukamtoe kwangu kama sadaka katika nchi ya Moria. Maneno hayo yalipasua moyo wa Ibrahim. Hakuelewa, lakini hakupinga. Aliamini yeye aliyetoa ahadi anaweza hata kumfufua. Ibrahim akaamka asubuhi, akachukua kuni, akamchukua Isaka mwanawe na watumishi wawili, na wakaelekea mlimani, sehemu ya kutolea sadaka. Walipokaribia kufika, Ibrahim akawaambia watumishi, kaeni hapa, mimi na kijana tutakwenda kuabudu na tutarudi. Watumishi walibaki pale wakisubiri. Sasa safari ikabaki kati Ibrahim na Isaka kwenda mlimani kutoa sadaka. Wakiwa njiani, Isaka akamuuliza baba yake akasema, Baba, moto tunao, kuni tunazo, lakini i wapi sadaka? Ibrahim akasema kwa sauti ya imani, Mungu atajipatia sadaka mwanangu. Walifika juu ya mlima, Ibrahim akajenga madhabahu, akamkamata Isaka, akamfunga kamba na kumweka juu ya madhabahu tayari kwa kumtoa sadaka. Akanyosha mkono wake juu akiwa na kisu mkononi, lakini ghafla malaika wa Mungu akatokea na kumuita, Ibrahim, Ibrahim, usimdhuru kijana. Sasa najua kuwa unamcha Mungu, kwa maana hujaninyima mwanao wa pekee. Ibrahim alipogeuka aliona kondoo amenasa kwenye kichaka, akamtwaa akamtolea kuwa sadaka badala ya mwanawe. Mahali pale pakaitwa jina la Yahwe Yire, Maana yake Bwana huandaa. Na hapo Mungu akathibitisha tena agano lake, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni na mchanga wa bahari, mataifa yote yatabarikiwa kwa uzao wako. Hadithi hii ya ajabu imetuonesha kilele cha utii, kutompa Mungu sehemu bali kumpa kila kitu. Ibrahim hakuwa kamili, lakini alimtumaini Mungu hadi mwisho. Hapo tumefikia mwisho wa hadithi ya Ibrahim. Hadithi inayofuata ni kuangamia kwa Sodoma na Gomora. Usikose. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.